Yanga ambao wameondoka alfajiri ya leo kwenda nchini Afrika ya Kusini tayari wameshawasili Afrika ya Kusini na kumefanyika mkutano wa kuwapokea Yanga huko Afrika Kusini. Balozi wa Tanzania nchini Afrika Kusini Meja Jenerali Gaudence Milanzi akiwa na rais wa Yanga Hersi Said, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji wakiwa katika mkutano mfupi wa kuwapokea Yanga nchini Afrika Kusini tayari kwa mchezo wa marudiano dhidi ya Marumo ambao unatarajiwa kuchezwa Mei 17. Yanga wakiwa wanashiriki kombe la shirikisho barani Afrika, mechi ya kwanza ya nusu fainali ya kwanza wameshinda ushindi wa magoli 2-0 na kutanguliza mguu mmoja ndani hatua ya fainali kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini Yanga wameenda kuifuata Marumo ya nchini Afrika Kusini wakiwa tayari ni mabingwa wa ligi kuu ya nchini Tanzania, mabingwa wa ligi kuu ya NBC mara baada ya kuwafunga Dodoma Jiji magoli 4-2. Yanga wameweza kutangaza ubingwa wakiwa wamesalia mechi mbili mkononi. Lakini kwa upande wa kombe la FA Azam Sports Federation Cup, Yanga bado wapo katika mbio za kuwania kombe hilo, kwani wanasubiri kucheza nusu fainali yao dhidi ya Singida Big Stars tarehe 21. Lakini kwa upande wa Simba, wao wameshaondoshwa hatua ya nusu fainali na Azam FC. Azam FC ameshatangulia fainali huku akiwa anamsubiria mshindi kati ya Yanga na Singida Big Stars. Lakini kwa hivi sasa Yanga wanawakilisha nchi ya Tanzania kwenye michuano ya Kafu kombe la shirikisho barani Afrika na tayari wameshapokelewa huko nchini Afrika Kusini na balozi wa Tanzania nchini Afrika ya Kusini.